Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amekabidhi mchele polo 100 za kilo 25 na tende katoni zaidi ya 10 kwa wananchi mbalimbali kwa baadhi ya vijiji vilivyopo Kaskazini Unguja.
Nishukuru sana ndugu zetu hawa ambao wanatuletea misaada kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wenzetu. Tulipokea takriban polo 100 za mchele huu na tende karibu katuni 10, ikiwa ni sehemu ya mchango kwa ajili ya wananchi wenzetu katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kazi ambayo kwa kweli tumesema tuifanye kwa kufika mpaka katika maeneo ambayo wananchi wapo. Lakini kwa sababu maeneo ni mengi, tumesema tutakwenda baadhi ya maeneo kadri itakavyowezekana, na kwa yale ambayo hatutafika tutahakikisha kuwa kile kilichotolewa kimewafika walengwa kama ilivyokusudiwa. Tunaanzia hapa ofisini kwa sababu kuna wananchi wenzetu watano kutoka Matemwe Mbuyutende. Wananchi wenzetu hawa tutawakabidhi mchele pakiti 5 za kilo 25 kila moja, lakini pia na tende boksi moja yenye kilo 10. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya msaada kwao ambayo imetoka kwa wenzetu waliotupatia.
Umekuja kupaona nyumbani, lakini panataka kutengenezwa uwanja.
Acha tu. Mimi nimekuja nipaone, maana umekuja kunihadithia kwamba hali ya nyumba yako haiko vizuri, na kwa kweli naiona haiko vizuri. Na sisi pia kwa bahati kwa upande wetu tumeanza kuandaa utaratibu ambao tutaweza kusaidia, ikiwemo hapa kwako. Wako walioomba vyoo, wako walioomba makazi kama wewe. Kwa hiyo tulikuwa tuna shughuli zetu ambazo tunazifanya za uchimbaji mchanga. Kwa hiyo inshallah muda sio mrefu tutajitahidi kadri tutakavyoweza, japo chumba kimoja na sisi tuje tutoe msaada katika eneo hili la kwako. Lakini pia tumekuja kwa sababu kuna ndugu zetu wameleta mchango fulani wa chakula. Sasa miongoni mwa watu ambao tulisema tuje tuwakabidhi hicho chakula ni wewe. Tumepata karibu chakula cha watu 100 au familia 100. Sasa moja ya familia ambayo itabahatika kwenye jambo hili na familia yako leo itakuwemo kwa shehia hii ya Kidombo. Ulivyoomba yale mabati ya dharura, naomba pia ujue kuwa Mheshimiwa mwakilishi wako ndugu Sulubu Kidombo, na hapa tupo Kidombo, amesema hayo mabati 5 atatoa yeye na ametoa yeye. Kwa hiyo tutakukabidhi mabati yako 5 kwa ajili ya kufunika kule kunakovuja. Tutakukabidhi na mchele na tende kidogo kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo tuko tayari sasa kufanya hivyo. Sijui unaturuhusu?
Tayari nakuruhusu
Unaturuhusu eh? Haya basi ngoja tukukabidhi kwanza.
inshallah.
Mabati 5 tayari.
Mmoja wa wanakijiji wa Mbuyu Tende Matemwe alipata nafasi ya kutoa shukrani kwa msaada waliopatiwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuja hapa mkoani na mkuu wa mkoa kimetugea sadaka hapa. Tunashukuru sana kutugaia hii.